Wanawake watano ninaishi nao hapa hapa Dar es Salaam na tunaishi nyumba moja, chungu kimoja, Nyumba moja na sijawapangia kwa sababu kwa hapa Dar es Salaam mimi na magorofa 4.
Nyumba moja?
Nasema magorofa kwa sababu nyumba ni zaidi ya 10 hapa Dar es Salaam. Ila kwa Mbezi Beach na magorofa 4. Kwa nini sijaweka kila mmoja labda nikampa himaya yake? Si wapi, kwa sababu mimi sitaki kulea hivyo. Mimi ni kiongozi wa kimila, najua maana ya kukaa katika familia moja. Na ndio maana bibi na babu zetu kama umefuatilia, walikuwa wanakaa boma moja, tu vyumba vyumba ndani ya boma moja, lakini nyumba ya baba inakaa katikati. Kwa hiyo mwenye zamu ndo anamfuata baba.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Ausobana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Unaishi na wanawake watano.
Ndio.
Wanaishi katika mazingira gani? Wanaishi nyumba moja, vyumba tofauti tofauti, ama inakuwaje? Na kwa nini unaishi na wanawake watano?
Unajua mtangazaji, nilikuwa kila muda najiuliza kwa nini unapenda kuja kunihoji maswali hapa? Labda hilo nikuulize na wewe. Kwa nini unapenda kuja mara kwa mara, unakuja hapa kwenye himaya yangu? Mbona unapenda kuja na unaniomba mfalme? Au kuna aliye kutuma? Hebu nieleweshe. Ni kweli kabisa mimi nina wake watano, na nikwambie tu mimi sikuanza kuoa muda mrefu. Nimeanza kuoa mwaka 2019. Nimemoa mke wangu wa kwanza, 2020 mwishoni nikamwoa mke wangu wa pili, 2022 nikaoa wake watatu ndani ya miezi 7, na ninaendeleza. Nina mpango wa kuwa na wake 20. Kila mke anizalie watoto 8, niwe na watoto 150. Ninakueleza hivyo na maana kubwa. Kama nilivyokuambia, mimi nimepambana sana. Fedha nimeishika. Nimeshika fedha. Nafahamu fedha. Na sina shida na fedha tena. Mimi na shida ya watu.
Okay.
Sasa watu nitawatoa wapi?
Okay. Au wanawake watano ulionao wanaishi nyumba moja ama umewapangia ama yani wanaishije hao wanawake watano?
Wanawake watano ninaishi nao hapa hapa Dar es Salaam na tunaishi nyumba moja, chungu kimoja.
Nyumba moja?
Nyumba moja na sijawapangia kwa sababu kwa hapa Dar es Salaam mimi na magorofa 4. Nasema magorofa kwa sababu nyumba ni zaidi ya 10 hapa Dar es Salaam. Ila kwa Mbezi Beach na magorofa 4. Kwa nini sijaweka kila mmoja labda nikampa himaya yake? Si wapi, kwa sababu mimi sitaki kulea hivyo. Mimi ni kiongozi wa kimila, najua maana ya kukaa katika familia moja. Na ndio maana bibi na babu zetu kama umefuatilia, walikuwa wanakaa boma moja, tu vyumba vyumba ndani ya boma moja, lakini nyumba ya baba inakaa katikati. Kwa hiyo mwenye zamu ndo anamfuata baba. Mimi ndio maisha ninayoishi. Mimi naishi maisha ya zamani. Ndio maana hata uganga wangu mimi ni uganga wa zamani. Na kuna wengine akaniambia labda unawaroga. Mimi ni kiongozi wa kimila. Wake wengine mimi hupewa tu. Na mimi kwa kuwa lengo langu ni kuwa na familia, nachukua. Ya, kwa hiyo sio kwamba tumerogana au tumepozana au tumefanyana nini, no. Ila ni mapenzi tu na utaratibu niliouweka.
Na unawapenda kwa moyo wote kabisa.
Sasa ningekuwa siwapendi ningekaa nao.
Labda
Nawapenda, na si tu pekee nawapenda, na wao wananipenda. Na ndio maana wapo. Unajua hakuna anayelazimishwa njoo. Anashirikishwa na anaeleweshwa, huyu nayeenda kwake huyu hamjatosha, uko tayari? Ndio, anakuja.
Sasa, ukitaka kuongeza mke lazima hawa wanawake watano uwaulize.
Wala hata siwaulizi kwa sababu taarifa wote wanazo, ila na wataarifu tu. Kwa sababu wanajua jamani, himaya yangu inatakiwa niwe na wake 20, watoto 150. Na Mungu alivyo mzuri huwa anapataga matoto mengi ya kiume. Watoto wangu wengi ni wa kiume kuliko wa kike. Kwa hiyo hali hiyo inanifanya nizidi kufurahi kwa sababu najua nchi nyingi zilizoendelea walishatoka kwenye mambo ya kutafuta tena fedha, wanatafuta watu. Nitakwambia kama Uchina ni nchi ambayo wao wenyewe waligundua kwamba watu wamekuwa ni wengi wakastopisha kuzaa. Ila sasa hivi wamesema zaeni tena.
Okay.
Kwa nini? Ili taifa liweze kuendelea lazima liwe na watu. Ukienda India utaona kuna watu wengi sana, ndio maana China imeshtuka kwa sababu India kuna watu wengi mno. Sasa imagine ni watu wengi afu wa kwako. Unajisikiaje? Maana ile ya kuwalisha ninayo. Ile ya kuwasomesha shule wanazotaka ninayo.
Okay. Labda yule mkeo wa kwanza kuna namna aliumia unavyozidi kuongeza wanawake?
Labda ni washauri vijana wenzangu, maisha yanahitaji ukweli. Wewe Tu kwa mkweli tu, mengine mwachie Mungu. Hakuna mtu ambaye hapendi ukweli. Hata kama una mpango wa kuoa wake 100, mwambie mke wako ukweli kabla hujamuoa.
Yaani mwambie mkeo ukweli.
Mpenzi wako ukweli, aro mimi nakuoa lakini mimi bana 100. Achague. Labda nikuulize swali, ulishawahi kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja afu akajuana afu akagombana?
Hapana.
Ulishawahi kusikia mtu aliyewahi kufanyiwa kitu cha namna hiyo? Yaani na wapenzi zaidi ya mmoja afu amejuana afu amegombana?
Hizo zipo.
Zipo eh? Unajua kinachoendeleaga? Kila mtu huwa anamtaka yule mwanaume. Wangu wangu, sio wako, sio. Ulishawahi kuona kwa kuwa nimekukuta naye wewe endelea naye na natafuta mwingine? Kwa sababu gani? Mwanamke huwa hapendi kuacha mwanaume kwa sababu za namna hiyo. Ukiona mwanamke amemwacha mwanaume kwa sababu amemkuta mwanaume amechiti, hujua huyo hakulelewa, hakufundwa kwa lugha nyingine.
Yaani unamwacha mwenzako kisa amechiti.
Amechiti. Sio kumwacha mwenzako. Mwanamke hataki kuchiti, ila mwanaume anaweza kachiti tu. Kwa sababu mwanamke ni shamba, mwanaume ni mbegu. Sasa wewe mwanamke unaenda kuchiti ili iweje? Uzae watoto kwenye familia ambayo sio kwao. Unataka kunizalia watoto ambao sio wangu. Na hiyo ni nature, that is nature. Ndio maana unaweza ukashangaa kwamba hata asili yetu inadhihirisha wazi kwamba mwanaume kuwa na wake zaidi ya mmoja ni kitu cha kawaida, ila mwanamke hataki kuwa na wanaume akishaolewa zaidi ya mmoja. Hayo yote yanajitokeza kwa sababu ya asili. Na hakuna mwanaume ambaye anaweza kukaa na mwanamke mmoja, hata kama ni maskini, labda awe mgonjwa.
Okay. Wanawake wote wanapendana kama kawaida?
Wanapendana Sio story, wanasukana.
na wanapiga story kabisa.
Yaani yale mambo ambayo watu wanasikia wanasukanaga wanawake. Mi kwangu sio kusukana tu. Tunaamuaga, tunakurupuka, tunajiondokea. Unasema twende photoshoot. Tunapiga picha wote with, wanasema love is happy. Ngoja nikuonyeshe. Love is what? Love is happy.
Okay. Haijawahi kutokea labda mwanamke mwingine akawa ndani labda kama yani Kama hana amani.
kama hana amani. Hawezi kuwa hivyo kwa sababu ukweli anaujua kabla hajaja. Na wanawake wazuri, yani ninavyokuambia wanawake wazuri sio kama unanielewa wao hapa.
Kweli.
Tumeenda photoshoot. Na wote kuna aliyenuna hapa.
watano Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, kuna tano. Hata huyu nani?
Hata huyu ndo mkubwa alikuwa amemaliza chuo hapa.
Okay.
Maana wengine wanahisi labda umeokota okota mabarabarani hawana shule nini. Wana shule.
Sababu ilikuwa bisho jinsi nini labda miondoko yako hiyo.
Unajua unapokuwa katika hatua fulani, unaona familia hii hapa. Sasa vijana, kuweni wa kweli. Kama una mpango unajijua kabisa, mwambie ukweli mwenzako kabla hujamchukua. Sio unamchukua afu ndo unaanza kumbadilikia. Mimi haya nayaweza kwa sababu mimi ni mkweli. Ndio maana ni watano na wako hapa na wanasikia hivi vipindi na wanajua wanakuja wengine 15. Kwa nini? Kwa sababu ukweli. Wanawake wanachohitaji, sio wanawake tu, watu wanahitaji ukweli.
Okay. Kwa wanawake watano ulionao wanafahamu kabisa kwamba kuna wanawake 15 wanakuja
ili unaona pozi tu, si kubadili mapozi tu. Na tunakaa nyumba moja na uzuri, bahati nzuri gari yangu kubwa, tunajiondokea tu. Tunakula maisha. Watoto yani huyu kalea wa huyu, huyu kalea wa huyu, huyu. Napenda watoto tuishi kwenye sehemu moja. Najua kuna zile lawama hasa mwanamume akiwa na wake wawili, unakuta kwamba anasema huku umeenda kununua kitu fulani, huku umenunua kitu fulani. Fanya haki sawa. Sasa wazee wetu walikuwa wanaishi na wake zao pamoja, na ndio maana hata mimi nakaa nao pamoja kwa ajili ya umoja wa kiutu. Tabia niliyo nayo, watoto wangu wawe na tabia hiyo hiyo. Unajua kwa jinsi ya majukumu nilionayo, nikisema niweke mke Gongo la Mboto, mwingine niweke Mbezi, mwingine niweke Kigoma, mwingine niweke Kigamboni, mwingine si niweke wapi, behaving zitatofautiana. Na ndio maana mimi ni mwalimu, ninafundisha ukweli wa kuishi. Hata wake zangu hiyo shule wanayo. Ndio maana hata ukimkuta popote mke wangu, we mhoji tu kwa kumshtukiza, atakwambia we are very happy kwa sababu mume wetu anatupenda na sisi tunampenda, alafu mshikaji wetu yani.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.